Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania kutoka sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam na nje ya jiji hii leo wameandamana na kupiga kambi kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Tanzania kwa kile walichodai kuonewa kwa Waislamu katika shughuli za nchi, ikiwemo swala la sensa ya watu na makazi, jumbe hizo zikielezwa kwa njia ya mabango walioyabeba. Waislamu hao walibeba mabango yenye jumbe mbalimbali kutaka jeshi la polisi kuheshimu waumini wa dini hiyo na kuacha uonevu juu yao, ambapo maandamano hayo yalisababisha kufungwa kwa baadhi ya barabara ikiwamo ile ya Ohio jijini Dar es Salaam inayotumika kuingia sehemu za katikati ya jiji. Tuendelee na Kurasa. Waathirika wa madawa ya kulevya aina ya heroin wanatarajiwa kuondokana na athari iliyowapata kwa kutumia dawa hizo za kulevya baada ya kufunguliwa kwa kliniki ya methadone katika kituo cha huduma ya waathirika wa madawa ya kulevya kilichopo kwenye hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kliniki hiyo imezinduliwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya nchini Tanzania Mheshimiwa Hussein Mwinyi, akisindikizwa na viongozi wengine mbalimbali jijini Dar es Salaam pamoja na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini.
Dawa ambayo inatolewa hapa ni methadone ambayo imethibitika kwamba ikitumika vizuri watu wanaweza kuacha matumizi ya heroin. Kwa hiyo tumefurahi kwamba hiki ni kituo cha pili katika nchi yetu baada ya kile cha Muhimbili, ambayo sasa huduma zimekaribishwa karibu zaidi na wananchi, na utaratibu huu utaendelea kwenye hospitali nyingine za wilaya ili hatimaye nchi yetu iweze kutoa huduma hizi maeneo mengi zaidi.
Pamoja na yote, nimedumu katika ndoa kipindi ambacho natumia madawa ya kulevya miaka 3 bila kupata mtoto. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuanza kupitiwa na vijana wenzetu ambao walikuwa wanafanya kazi na TAP kutuambia kwamba methadone ipo, methadone inatibu heroin, methadone inatoa utegemezi wa madawa kulevya mwilini. Mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 15 nikajiunga na methadone Muhimbili. Na kamshukuru Mungu, baada ya kujiunga mwezi mmoja tu nikafanikiwa kuanza kupata mtoto.
Nilikuwa natumia madawa ya kulevya kipindi cha miaka 8. Nilikuwa nimetengwa na jamii. Nilikuwa nimetengwa na jamii kubwa sana, na nilikuwa najiuza, nilikuwa natumia hata uwizi ili nipate kupata kuvuta madawa ya kulevya aina ya heroin. Lakini nashukuru sana kukutana na kitengo cha methadone, na nilikuwa napenda kuwasisitiza wanawake wenzangu popote pale walipokuwepo wazidi kujitokeza sana kuungana na hii methadone, na wasitegemee waseme eti methadone inaua kama wanavyosema watu wengine mitaani, methadone inaua. Hapana, methadone haiui. Mwanamke wa kwanza ni mimi, mati namba 40.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samaki katika soko la Feri jijini Dar es Salaam wamelalamikia uongozi wa manispaa ya Ilala kwa kuendelea kupuuzia kero mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa huduma muhimu katika soko hilo pamoja na ile ya kukosekana kwa umeme ambapo imekuwa ikisababisha hasara kwao. Wakiongea na Kurasa leo wamesema kuwa kukosekana kwa umeme katika soko hilo wamekuwa wakipata hasara ambayo huwapelekea kurudi katika hali ya umasikini ambapo si lengo la nchi kwa wananchi wake kuwa masikini.
Hasara ipatikana tena kubwa, lakini nani atakayetujali? Hatujali na hatujaliwi wala hawana mpango wote, kwa sababu walikwenda juu kuulizia, je, vipi umeme, mbona namna hiyo? Tulifikiri wakatuambia hii ni shoti tu, kumbe hatukufahamu. Wengine wanasema bili hawajalipa, wengine hivi siku sita, lakini shoti ipo.
Yaani baada ya kukosekana kwa umeme tumeathirika sana hapa soko hili la Feri, kutokana na vitu vingine tunachukua sisi tunahifadhi kwenye mafriji. Kwa hiyo tulipokuja kufunua samaki wote wameharibika, wameoza. Kwa hiyo hata jinsi ya yani mpaka msingi yani unakuwa ushakata kutokana na hasara tulizozipata kwenye mafriji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Altaika na kutakia wakati mwema.